Moja kwa moja kutoka London na hii ni Swahili Voice.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Tanganyika Export Services ya Uingereza, wataalamu na mabingwa usafirishaji wa kontena kutoka nchini Uingereza kwenda katika nchi zote duniani ikiwemo Afrika Mashariki, nchi za Maziwa Makuu na Afrika Magharibi.
Ifuatayo ni taarifayahabari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice hapa London, na kwanza ni habari za ndani. London. JumuiyaYaZanzibar Charity yenye makazi yake katika mji wa Lewisham jijini London nchini Uingereza imeahidi kuendelea kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji wa huduma muhimu visiwani Zanzibar, sambamba na kuwaomba wafadhili na wahisani kujitokeza kuunga mkono katika jumuiya yao hiyo. Mwandishi wetu aliyeko London ametuandalia ripoti zaidi.
Akizungumza na Swahili Voice mwishoni wa wiki hii, mkurugenzi wa uendeshaji wa Zanzibar Charity Bwana Talib Saleh alisema jumuiya yao ilianzishwa mwaka 2021 ikiwa na malengo ya kusaidia maeneo ya elimu, masikini na yatima katika lishe visiwani Zanzibar.
Jumuiya yetu inaitwa Zanzibar Charity. Tulianzisha mwaka 2021 kwa malengo ya kusaidia katika maeneo ya elimu, kuwasaidia maskini na yatima katika lishe pamoja na vifaa tiba katika jamii yetu iliyoko Zanzibar.
Alipoulizwa kuhusu eneo maalumu ambalo jumuiya hiyo inafanyia kazi na shughuli wanazofanya kwa upana, Bwana Talib alisema.
Zanzibar tunasaidia Zanzibar nzima, na zaidi kwa sasa hivi tumejikita katika mpango wa mwaka huu, miaka mitatu iliyopita au iliyo mpaka kufikia sasa, tulikuwa zaidi tulianzia na program za Ramadhani kulisha maskini na yatima na wasiojiweza, na tumekwenda katika maeneo mbalimbali Zanzibar, na tulianza kidogo kidogo, na mwaka jana tuliweza kufanikiwa kuzifikia familia 1000 katika kwa Zanzibar yote na pamoja na visiwa ambavyo viko nje ya visiwa vikubwa cha Unguja na Pemba.
Aidha, Swahili Voice ilitaka kufahamu ni kwa kiasi gani jumuiya hiyo imefanikiwa katika kutimiza malengo yake kwa kipindi hiki kifupi. Alisema.
Kwa kweli tumefanikiwa kuongeza kipato na kuwafikia walengwa, na tumeanzisha program nyingine juu ya hiyo ambayo ya Ramadhani ya kuwalisha maskini mayatima kwa muda wa kila mwezi. Tumefanya program ya kulisha kilo 5 za mchele kuwapa, na tumefanikiwa mpaka sasa hivi kuwa tunao katika listi yetu watu 340 ambao wamefanikiwa kupata hiyo lishe ya kila mwezi.
Bwana Talib pia alitumia fursa hii kuwaomba wananchi na watu mbalimbali kuungana nao kwa hali na mali, ikiwa ni pamoja na kusaidia katika kudhamini baadhi ya matukio yanayofanywa na jumuiya hiyo visiwani Zanzibar.
Naomba wapenda heri wote washirikiane na sisi ili tuweze kuwafikia walengwa wengi zaidi, kwa sababu wenye mahitaji ni wengi kwa kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wapenda heri wote washirikiane na sisi katika kufanikisha jambo hilo.
Nikiripoti kutoka studio ni mimi Bin Abbas wa Swahili Voice.
Asante sana ripota wetu kwa ripoti hii maalum kuhusu shughuli za Zanzibar Charity. Na tukisalia jijini London, ni kwamba kituo cha habari cha Swahili Voice chenye makazi yake jijini London nchini Uingereza kinatarajia kuzindua kipindi maalum cha Baraza ya Maarifa na Ukumbusho kitakachoendeshwa kila wiki kwa malengo ya kutoa elimu, stadi na maadili ya kimaisha kwa wazazi, walezi na watoto wenye asili ya Waswahili waishio Ulaya na nchi nyingine za Magharibi. Mwandishi wetu aliyeko studio alifanya mazungumzo na mkurugenzi wa Swahili Voice Bwana Ahmad Muhammed Kassa, na hii ni sehemu ya mazungumzo hayo.
Bwana Ahmad, karibu sana.
Asante sana Bwana Yusuf. Kwa kweli tuna furaha sana kuweza kuzindua, tuna mpango wa kuzindua program mpya katika channel yetu, na leo tumekuja na mmoja katika program hizo ambayo itakuwa ni Baraza ya Maarifa na Ukumbusho.
BarazaYaMaarifa na Ukumbusho. Baraza hii hasa madhumuni yake na malengo yake hasa ni nini?
Malengo ni kwamba katika jamii yetu tuna changamoto nyingi sana.
Tuna changamoto ya malezi ya watoto, tuna watoto wetu wanakosa sehemu za yani ushauri sahihi wa mambo ya makazi, mambo ya elimu, vile vile elimu kama vile za kitaaluma, elimu za kifundi, vocational and academic courses. Wazazi wenyewe vile vile wanakosa pahala pa kuvoice concern zao ili wapate ushauri sahihi. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi ambazo tunataka kutuzi address katika jamii ili kuonesha kupata suluhisho.
Kipindi hiki kitakuwa kinafanyika wapi na ni kwa modality gani kwa sasa? Kwa sababu ama kitakuwa kiko online au kitafanyika katika mahala maalum, na kama ni mahala maalum ni wapi na utaratibu wake utakuwa upi?
Kipindi hichi kitakuwa kwenye mahala maalum, itakuwa kila Jumapili na sehemu mtafahamishwa katika program zetu na vipeperushi vitarushwa vile vile, na saa zitakuwa kama saa 5 mpaka saa 6, na kitarekodiwa kwa wale ambao watakuwa hawako mbali. Vile vile kitakuwa televised katika channel yetu ya Swahili Voice.
Walengwa wa kipindi hiki hasa ni nani?
Walengo wa kipindi hichi ni wazazi, lakini vile vile na watoto, kwa sababu ili kuonesha kwamba changamoto tunazo nyingi, tunazo changamoto hasa vile kama za knife crimes, watoto kujihusisha na makundi ya ugaidi ya knife, mambo ya drugs vile vile, tuna tatizo la identity crisis, mambo ya maadili vile vile, watoto wanakosa sehemu wapi guidance waweza kuipata. Vile vile tuna changamoto mbalimbali za maadili na social life vile vile, na wazazi halikadhalika wanakosa wapi sehemu ya kupata mafunzo vizuri na ushauri sahihi. Kwa hizo zote ni changamoto. Kwa hiyo tuta address na tutakuwa vile vile na wataalamu katika nyanja mbalimbali za elimu, za afya, za social life vile vile, hali kadhalika mambo ya uchumi na mambo ya career ya kazi. Yote hayo inshallah tutakuwa nayo katika program zetu.
Ni maarifa gani na ukumbusho gani utakuwa mnaufikisha kwa jamii, kama hutojali kujieleza na kufafanua zaidi?
Maarifa itakuwa kwenye nyanja mbalimbali, itakuwa ni maarifa na ukumbusho. Kwa hiyo itakuwa kwenye nyanja mbalimbali, kutakuwa kwenye nyanja za elimu, kuwapa watoto guidance ili waweze kujua elimu ipi sahihi ya kuweza kusoma katika wakati kama huu, na vile vile kwa sababu soko la ajira linabadilika kila miaka katika miaka hii iliyoko karibuni. Kwa hiyo ni vizuri kwa watoto kuwaelekeza ili wapate mwongozo sahihi. Kwa hiyo nyanja ya elimu, lakini nyanja vile vile ya mambo ya afya ni changamoto kubwa sana tunayo upande wa kina mama, kwa kina baba vile vile, yapo maradhi ambayo yanatusibu sana. Kwa hiyo ni vizuri vile vile kupata mwongozo katika mambo kama hayo. Lakini kuna wafanyaji biashara vile vile wamejaa tele, lakini wanataka wapate mwongozo fulani. Na area nyingi nyingi za kuweza kuzungumzia, na tutapata wataalamu special kuja kutufahamisha mambo haya.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Bwana Ahmad Muhammed Kassa, mkurugenzi wa Swahili Voice, ambaye tumejumuika naye hapa studio leo hii na natumai tumefaidika vya kutosha. Bwana Ahmad, shukran sana, asante sana.
Asante sana.
Karibu tena Swahili Voice.
Nashukuru.
Shukran sana mkurugenzi wa Swahili Voice kwa kujumuika nasi hapa studio wikendi hii. Kwa niaba ya Swahili Voice tunaomba wananchi wote walioko Uingereza kuhudhuria katika baraza hii kwa wingi na kujipatia maarifa na ukumbusho wenye manufaa. Taarifa zaidi zitafuatia hivi karibuni. Unaendelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice, na sasa ni habari za Afrika Mashariki. Huko visiwani Zanzibar, katika hali isiyotarajiwa na iliyoshangaza wengi, ni hatua ya aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale visiwani humo kujiuzulu wadhifa wake huo mwishoni mwa wiki hii, hali ambayo imeacha maswali mengi kuliko majibu.
Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa usiku huu tarehe 25 mwaka 2024 nimeandika barua rasmi kwenda kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kujiuzulu nafasi yangu nikiwa waziri wa utalii na mambo ya kale kuanzia leo.
Mwandishi wetu alizungumza na wananchi wenye asili ya Zanzibar ili kupata maoni yao juu ya tukio hili, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mimi ninavyochukulia, kama ni yeye kama yeye, basi amefanya kitu kizuri, kwa sababu itakuwa ni kioo cha jamii.
Na sio Zanzibar tu, itakuwa ni Tanzania nzima. Tena ni kioo cha jamii ya Tanzania, mimi nasema Tanzania nzima, sio only Zanzibar.
Kwa upande wangu mimi, sijui wengine watakavyoona, mimi naichukulia ni hatua ya kushtua au ya mshangao, kwa sababu hili jambo ni geni kwetu, hatujazoea kwa nyumbani.
Kiufupi imekuwa ni shock kwa nchi nzima. Unasikia malalamiko na unaona mazungumzo ya kila pahali ya nchi nzima, kama ulivyosema kwamba si swala la kawaida kwa nchini kwetu. Kwa hiyo imekuwa ni shock, na mimi nasema ni jambo zuri kwa vyovyote itakavyokuwa, kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Ni kitu kizuri sana.
Kusema ukweli, mimi kujiuzulu ni jambo ambalo kwamba ni sehemu ya uwajibikaji na amefanya kitu ambacho kwamba kinafaa kwa jamii kuweza kukifanya kama kiongozi pale linapotokezea jambo kama lile ambalo lilitokezea.
Zaidi mimi nasema kafanya maamuzi sahihi kabisa. Viongozi wa kwetu hilo neno hawalijui kujiuzulu wenyewe, hakuna.
Niseme kwamba kwa hakuchukua haraka wala hakufanya, nafikiri imekuwa ni perfectly as it is. Kiufupi yeye kwa upande fulani amejikosha yeye mwenyewe.
Palikuwa na sababu ya kujiuzulu. Sababu ya kujiuzulu ilikuwepo kwa sababu kile kilichotokezea kulingana na jamii na desturi za wale ambao anawatawala ama anawaongoza haikuwa sahihi.
Naona, kwa hiyo funzo tulilopata ni kwamba huku hatujazoea, naona mambo hayo. Kwa maana hiyo, huyu kijana kachukua hatua safi, hatua madhubuti na ya ujasiri mkubwa.
Nafikiri funzo kubwa nalolifikiria ni kwamba ni mabadiliko ya kibinadamu, mabadiliko ya nchi na mabadiliko ya kila kitu, kwamba kila kitu kina muda wake na kila kitu kitabadilika. Hatujazoea kuona mawaziri kujiuzulu. Kwa hiyo hiyo ina maana akianza mmoja, ina maana kuna uwezekano mwingine mbele akafuatilia. Lakini pia jambo zuri ambalo nimejifunza mimi hapa ni kwamba kwa wanasiasa sasa wanaanza kukomaa, kupevuka. Ni kwamba inafika pahali unaamua kama bana, hili hali ishakuwa ngumu kwangu, siwezi. Kwa maana hiyo tujifunze.
Swala la kujiuzulu ni swali ambalo linaweza likatoa mafunzo makubwa. Mfano, tunaweza tukachukulia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, wakati ni waziri, Minister of Home Affairs, waziri wa mambo ya ndani, liliweza kutokezea sintofahamu katika wizara yake na akaweza kujiuzulu. Amefanya kitu kizuri na amefanya kitu cha kuungana sana. Nafikiri ni jambo la kuigwa, ni mfano mzuri tu wa kuigwa, ili kusudi viongozi wetu wanapoteleza au wanapofanya makosa au wizara inapotetereka na kufanya makosa kuweza kujiwajibisha wao wenyewe kabla ya kuwajibishwa. Huo ndio uzalendo na huo ndio uongozi kama kiongozi anayesimamia jamii za Watanzania.
Hayo yalikuwa maoni ya wananchi kuhusiana na tukio la kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale visiwani Zanzibar. Shukran sana mwandishi wetu na wale wote waliotoa maoni yao. Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aliyenaswa na Swahili Voice akionyesha ufundi mkubwa wa kucheza mpira wa miguu amekubali ombi hilo la kujiuzulu kwa waziri wake huyo wa utalii na mambo ya kale. Pemba. Wananchi wa shehia za Kiuyu M'buyuni na Shanake wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wametakiwa kushirikiana na walimu wa skuli ya msingi Kiuyu M'buyuni ili kuweza kuleta ufaulu kwa wingi. Mwandishi wetu aliyeko katika eneo husika visiwani Pemba anaripoti zaidi.
Akizungumza na wananchi hao, mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatib Yahya amesema kutokuwepo kwa mashirikiano baina ya wazazi, walezi na walimu ndiyo chanzo kikuu cha ufaulu mdogo katika skuli hiyo.
Ndugu zangu wa Kiuyu pamoja na Shanake, kwenye suala la elimu sie tuko nyuma, tuko nyuma tena tuko mkiani.
Tunaiongelea Zanzibar. Zanzibar ina skuli nyingi sana za msingi. Skuli zote za Zanzibar sie Kiuyu ndo tumezishika huko, tumetokea wa mwisho.
Upande wake mwalimu mkuu skuli ya Kiuyu Msingi Suleiman Daudi Mkasha amesema tayari wameshaweka mikakati ambayo itaweza kuleta mabadiliko katika skuli hiyo.
Hii ni mara ya kwanza kati ya wazazi 180 tuliowaalika, ni mara ya kwanza tumepokea zaidi ya wazazi 100 na kitu. Tuwapongeze. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa. Faraja hii inatuonesha ya kwamba tumeana dhamira na tumeamua kweli kweli, tuna nia ya maksudi kuhakikisha ya kwamba mara hii 2024 hatutokei wa mwisho kabisa. Kwa hiyo tumekuja kuutafuta ushirikiano wa dhati kwa hali na mali. Kama sababu iliyotufanya tufanye vibaya ni kukosa ushirikiano, kwa nini tukose ushirikiano na nyie mupo?
Hata hivyo, wananchi wa shehia hizo wamesema tayari mipango imewekwa ili kuona wanafunzi wanakwenda skuli kikamilifu na wala hawaendi vichakani.
Jambo la kwanza, mimi na nyinyi wananchi wa Kiuyu cha Mbuyuni, wazee wenzangu, cha kwanza kinachotakiwa kifanyike, watoto wetu tukitaka tusitake ni wakimbizi. Mtu atoka nyumbani kwao enda skuli, akifika vichakani ajitia mwituni. Ukirudi wewe mamangu na babangu, ulichukua daftari lake ukaliangalia, je, vipi mwanangu aenda?
Mwiyaba Kombo, Swahili Voice, Pemba.
Asante sana Mwiyaba Kombo kwa taarifa hii kutoka Pemba visiwani Zanzibar. Mombasa. Gavana wa kaunti ya Kwale Bi Fatuma Achani amekabidhi boti 19 za kisasa bila malipo kwa makundi ya usimamizi wa masuala ya baharini ili kuendeleza shughuli za uvuvi baharini hasa katika BahariKuu. Mwandishi wetu aliyeko Kwale jijini Mombasa anaripoti zaidi.
Boti hizi zikilenga kuwazidishia mapato wavuvi kutoka ukanda wa kusini mwa pwani kutoka kilo 5 za samaki wanazovua hadi kufikia tani 1 kila siku kutokana na uvuvi wa maji makuu unaowezeshwa na ujio wa boti za kisasa 18 kutoka serikali ya kaunti ya Kwale zilizofadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia shirika la kiserikali na KEMFSED kwa shilingi milioni 58.
Miradi yote tukichanganya kwa jumla, siku hii ya leo tunapeana miradi ya thamani ya milioni 58.
Vile vile mabaharia 76 wakiwemo wanawake 4 wakipokea mafunzo na vyeti vya unahodha na usalama wa baharini kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kwale na shirika la KEMFSED. Hii ikilenga kuhakikisha kuwa shughuli za uvuvi zinaendeshwa katika njia iliyo salama na kuepukana na majanga baharini.
Na certificate 76 kwa coxswain. Na bahati nzuri kati ya wale coxswains wetu 76, 4 ni kina mama.
Ukiwa na hii certificate ni kama passport ya kufanya kazi kwenye meli. Kwa hivyo hii ni certificate ambayo inakuwa recognized na katika Maritime Authority wana recognize hizi certificate, na tuna imani kwamba mtu yoyote ambaye ako na hii certificate ya coxswain anaweza kuendesha chombo chochote kile cha baharini.
Mimi ni mwanamke ambaye nilienda kusomea Coxswain na Mungu akanijalia nikasomea STCW. Nina seaman book, nina vibali vyote, naweza kupeleka mpaka feri.
Kulingana na Gavana Fatuma Achani, utoaji wa boti hizo pamoja na utoaji wa vyeti vya unahodha kunalenga kuimarisha sekta ya uchumi samawati ili kutoa nafasi za kutosha za ajira kwa vijana. Shoka Juma nikiripotia Swahili Voice wiki hii Mombasa.
Asante sana Shoka Juma kwa taarifa hii kutoka Kwale jijini Mombasa nchini Kenya. Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika chaneli yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comments zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice, na watakia wikendi njema, alamsiki.
Kipindi hiki.
Hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Tanganyika Export Services ya Uingereza, wataalamu na mabingwa wa usafirishaji wa kontena kutoka nchini Uingereza kwenda katika nchi zote duniani ikiwemo Afrika Mashariki, nchi za Maziwa Makuu na Afrika Magharibi.